Bandugu, tuombe sana, tukuwe najiconfier kwa Mungu juu monde ya leo ilishaharibika. Jalousie ilisha changer technique. Jalousie haiko gisi ilikuwa mbele. Mbele ilikuwaka mweko na franga njo balikuwaka na lete yako jalousie, banamuchukia. Leo na mwenye hana bashanza mukia na banamletea yako jalousie. Vous savez pourquoi? Hii maombi tunaombaka c'est une très grande protection, na tusizarau, tusiache. Mbele njo batu balikuwaka na kuya na jalousie juu ya mtu mwanavala bien, anakuwa na manguo ya cher, anauza matelefone za cher, anashanjaka shanjaka matelefone, anakuwa na gari kwabo, banakuwa na franga. Bale njo balikuwaka nasikilia mawivu mbele. Wivu leo isha changer, leo banaanza kusikilia wivu juu ya gisi huko kale ka esprit ka Mungu ka mzuri ko mwe, ile nyota yako yenye iko mwe, batu washanze sikilia wivu, batu waneziona be wao one wako na shangala, wanza kusema mbona sina hata kitu banduku, me batu wananifuatilia kama unanifuatia nini, mbona yangu sina kitu eh. Haiko wewe kisu kwa jona ndio tuko natafuta, tuko natafuta ile nyota yako. Donc il faut kukuwa prudent, unakutana que hey, ingekuwa tunabe Mungu anatupitishako. Saksi rafiki yangu Dickson tulikuwa naye nani tupige masolo mkenda ifuata kwa nakwambia unaweza kuwa nikala shaka après une heure unasema eh bwana Mungu merci. Chaque après une heure unaona tu vinapitikana tu unapiga magoti unasema merci parce que monde inaharibika. Tujikaze sana. Jalousie isha changer technique, isha changer système. Na ukishaanza kama uko mfamie, kama uko mzazi, kama bakuavoir bana tafuta batoto. Tujikaze sana. Tujiconsacre sana kwa Mungu, tuombe sana. Tusiache maombi. Maombi ndio tegemeo letu, tunakuwa prudent. Mungu anatulinda na sisi tunakuwa maele. Mimi ni Naasson na hizi ni adisi za Naasson. Tukutanane à la prochaine comme d'habitude. Peace.